Wale watu wa benki wamekuja au wamepotea? Eh? Kwa hiyo alikuwa anakaa bibi na nani?
Bibi na wajukuu zake tu wawili, mimi nimehama na kama wiki hivi.
Kwa hiyo ndio vipi? Bana, sogea karibu. Sasa hata huu mchakato na wewe ulishiriki huu?
Hapana, sikuwepo, sikuwepo mheshimiwa.
Eh? Sawa, sasa wale watu wa nani wako wapi? Ndio walinzi. Mwenyekiti, ndio tusimame hapa. Kubwa moja. Baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa kina Luvanda, Mama Luvanda aliyekuwa amekopa kwenye benki ya NBC, na NBC wakiwa wamedaiwa kwamba wamefanya uuzaji wa nyumba kwa njia ya mnada. Bibi ndio alikuwa anakaa hapa, ambaye ni mama yake na mkopaji. Sasa tumepata taarifa ya hii tukio la kuja kutoa vitu, tukajiridhisha kama mkoa kama taratibu zimefuatwa. Nikalazimika kuita pande zote, watu wa benki ya NBC Iringa, mdaiwa mwenyewe Mama Luvanda ambaye ametoka Dar es Salaam, lakini tumewaita madalali waliofanya zoezi la mnada wa kwanza uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 8 2018, hawajafanikiwa kufika, ambayo ni kampuni ya LJ. Vile vile tumeweza kuwaita madalali waliofanya eviction hii ambayo mnaiona hapa, ambayo ni kampuni ya Locus Debit Management, na wao hawajaweza kufika. Lakini tumefanikiwa kukaa na wale ambao waliuziwa nyumba na benki ya NBC, kwa maana ya mawakili wa wale walionunua nyumba. Sasa katika kupitia jambo lote hili tumebaini yafuatayo. La kwanza, mnada unaosemekana kufanyika tarehe 25 mwezi wa 8 2018 wa kuuza nyumba ya Mama Luvanda ni mnada ambao kwa lugha ya kisheria tunasema hakukuwa na mnada wa aina yoyote. Hakukuwa na notisi, sheria hazikuzingatiwa, uthamini wa nyumba haukufanyika ili kuweza kujua nyumba hii thamani yake ni kiasi gani, kwa sababu sheria inataka mnada, nyumba inayopigwa mnada au kiwanja, mnunuzi asishuke chini ya 75% ya thamani ya kiwanja au thamani ya nyumba. Kwa hiyo hakukuwa na uthamini uliofanyika karibuni kuonyesha ya kwamba tangu mama anakopa 2013 mpaka leo hii 2018 tu walipokuwa wanakwenda kupiga mnada, thamani ya nyumba ilikuwa ni kiasi gani. Lakini mbaya zaidi, mama yangu hapa, mwenyekiti wa mtaa, ambaye ndiyo mamlaka anayetakiwa kupelekewa notice kwamba mteja wetu, mwananchi wako, tunapiga mnada nyumba yake, hakuwa na taarifa zozote za kufanyika kwa mnada huu. Lakini mnunuzi anayetajwa kununua kwenye mnada anaonekana fedha alizozilipa amezilipa siku mbili baada ya tarehe ya mnada inayotajwa. Fedha imepokelewa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Wakati taratibu za mnada ni kwamba kuna asilimia ya pesa ambayo mnunuzi anailipa on the spot kwenye mnada.
Kwa hiyo nimeridhika pamoja na vyombo vyangu kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa taratibu hasa katika eneo la upigaji wa mnada. Na kwa maana hiyo, kama mnada ulikuwa ni haramu, maana yake kila utaratibu uliofuata ukiwemo utaratibu wa kuwatoa kwenye nyumba yao na wenyewe ni utaratibu haramu kwa sababu haukukaa katika misingi ya kisheria. Sasa tumeamua yafuatayo. Moja, Mama Anna Luvanda ana kesi yake amefungua dhidi ya NBC. Kesi hiyo iendelee, hatuna mamlaka ya kuingilia mahakama. Wale wanunuzi walionunua kwa NBC na wenyewe wamefungua kesi kuishtaki NBC kudai fedha zao au kupewa nyaraka halali za mchakato wa mnada na mchakato wa nyumba hii. Hawa hatuwezi kuingilia, waendelee na kesi yao, mahakama zitaamua. Lakini la tatu, kwa kuwa nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na sheria hazikufuatwa katika ufanyikaji wa mnada huu, maana yake ni kwamba sisi kama serikali ya mkoa hatutambui huo mnada, hatufahamu sababu mnada huo ni haramu, haukufanyika na mwenyekiti wa mtaa wala hakuuona wala notisi hazikutolewa. Kwa hiyo naagiza sasa, Mama Luvanda, utabaki kwenye nyumba yako, na nimekuja kukukabidhi nyumba yako mimi na vyombo vya dola hapa vinanisikiliza. Hakuna mtu atakayekuja kukutoa isipokuwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Huwezi kumtoa mtu kama kuku. Sheria ipo inaeleza lazima utoe notice. Anayetakiwa kupata notice, anayedaiwa, mwenyekiti wa mtaa, mamlaka za serikali. Sasa wewe huwezi kuja tu dalali ukafanya mambo kihuni alafu unasema kwamba umepiga mnada. Lakini la pili, lingine ambalo nataka kuliongeza, la nne, leo tunakukabidhi hapa nyumba yako. Kama kuna vyombo vyako wamevunja, maanake nasikia wamekuja kufanya eviction, hawakutoa notice. Maana hata notice zina expire. Iki expire notice lazima utoe notice nyingine. Hata kama wangekuwa na uhalali wa kukutoeni, lazima walitakiwa tena watoe notice kwa mwenyekiti na kwako. Kwa hiyo kama kuna hasara ulizozipata, sisi tunakuruhusu endelea na utaratibu wa kimahakama kudai haki yako ambayo imepotea hapa. RPC, dalali aliyefanya mnada tarehe 25 mwezi wa 8 2018, kampuni ya LJ ya Dar es Salaam, atafutwe popote alipo, ashikiliwe, aje atoe maelezo kwako kwa nini amekuja kufanya mnada haramu kinyume cha sheria za nchi yetu. Pata maelezo ya benki, pata maelezo ya huyu aliyekuja kufanya eviction kama naye alifuata utaratibu wa kisheria, kampuni ya Locus Debit Management na wao wapate. Lakini tunataka tujue pia kwamba mnada huu umefanyika. Wao wanasema mnada umefanyika na nyumba imeuzwa kwa milioni ngapi? 80. Kwa nini kile kilichozidi kwenye mnada mama huyu hakupewa kama mnada ule ulikuwa halali? Je, kodi ya serikali ililipwa? Kwa RPC, fungua jalada haraka iwezekanavyo na wote hawa waweze kutafutwa, wasaidie serikali katika eneo la jinai ili tuweze kujua kwa nini watu wamekanyaga sheria na taratibu na kwenda kutupa vyombo vya watu nje katika jambo ambalo halina uhalali wowote. Kwa hiyo nyinyi Force Group Security leo mtakwenda kwenu mkaripoti kwa bosi wenu aliyowapa kazi. Hapa tena kazi haipo. Umenielewa? Nendeni mrudi kule, mwambie mkuu wa mkoa amesema turudi, shughuli tena hapa haipo. Mwenye nyumba atashika nyumba yake mpaka pale utaratibu wa kisheria utakapofuatwa. Na zoezi lote hili namkabidhi RPC kwa ajili ya kuweza kusimamia na hawa watu waweze kukaa kwa amani na utulivu. Mwenyekiti, endelea kuwalinda raia wako, lakini hakikisha hakuna mtu anakuja kukanyaga utaratibu. Hata kama mtu anadaiwa, ziko sheria, uko utaratibu, ana haki zake kwa mujibu wa sheria, ana haki ya kujulishwa kwamba sasa tunakwenda kupiga mnada, ana haki ya kupewa notisi.
Ana haki mwenyekiti, wewe una haki na mamlaka ya kujulishwa kwa notice.